Bwana, hii leo katika AFCON qualification Tanzania, timu ya Taifa Stars itashuka dimbani dhidi ya Algeria katika mchezo wa grupu F. Ambapo mchezo huo Taifa Stars, kikubwa ambacho kinachohitajika ni kwamba Taifa Stars anahitaji sare au ushindi ambao itamwezesha yeye kuungana na Algeria katika kushiriki michuano hiyo mikubwa ya Afrika katika ngazi hiyo ya timu ya taifa. Tanzania inahitaji sare au ushindi wowote ambao utamwezesha kufuzu kabisa moja kwa moja kuungana na Algeria katika mchezo katika michuano hiyo ya AFCON. Sasa ambacho kinaendelea ni kwamba kuomba tu dua kile ambacho kitapatikana hii leo katika mchezo huo, na hata kama tukifungwa basi tufungwe kwa mabao machache, lakini kama tutafungwa kwa mabao mengi zaidi basi tutampa nafasi Uganda kama Uganda atashinda. Kwa hiyo tukifungwa sisi hesabu zetu tutazamishia katika mechi ya Niger dhidi ya Uganda. Uganda yeye anahitaji ushindi wa bao 3 na kuendelea ili aweze kufuzu kama sisi tutafungwa. Sasa nimekuletea tu maoni ya baadhi ya wachambuzi. Mfano tukianza na mchambuzi huyu anaitwa Boy Mkali, yeye kwa upande wake amesema hivi: katika mchezo huu wa leo Taifa Stars, kwa sababu ni muhimu sana kwa timu ya Tanzania kupata ushindi, ameona ni vyema zaidi wangetumia wachezaji wa Dar es Salaam Africans kutokana na kile ambacho yeye anakiamini. Sasa yeye anasema hivi: ukiachana na Simba na Yanga, nadhani timu ya taifa ya Tanzania leo dhidi ya Algeria wangetumia wachezaji wa Yanga kwenye kikosi cha kwanza. Mafanikio makubwa ya timu ya taifa ya Spain katika kombe la dunia mwaka 2010 na kombe la Euro la mwaka 2012 hutegemea sana ubora wa klabu ya Barcelona ambao walikuwa wa moto sana katika soka la Ulaya katika kipindi hicho, na timu ya taifa ya Spain ilikuwa inatumia wachezaji wao kwa asilimia kubwa, mfano Pique, PQ, Xavi, Iniesta, Pedro, Busquets na wengine. Pia leo nategemea kumuona Metacha Mnata, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Mudathir Yahya katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Algeria kwa ajili ya kutoa mchango wao katika kuibeba timu yetu ya taifa kutokana na ubora wa kikosi chao unaochangiwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja na hali yao ya kujiamini katika mechi ngumu tena za ugenini ambazo Yanga walicheza vizuri msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema mchambuzi huyo Boy Mkali kuelekea katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria. Na kikubwa ambacho katika mchezo huo ni kwamba Taifa Stars wanahitaji sare au ushindi ambapo ndipo wataungana hao Algeria katika kufuzu katika michuano hiyo mikubwa ya AFCON ambayo itafanyika huko Ivory Coast. Kwa hiyo yeye kwa upande wake maoni aliyotoa ni kwamba anatamani zaidi kuona wachezaji wengi wa Dar es Salaam Africans wakianza katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa dhidi ya Algeria kutokana na kile ambacho anakiamini kusema kwamba Dar es Salaam Africans sijua wamekuwa na ubora sana katika msimu huo uliopita, lakini pia wana hali ya kujiamini, na ukiangalia katika msimu uliopita walishinda sana mechi nyingi za ugenini. Kwa hiyo hali ya kujiamini na ubora wao wa wachezaji unaweza ukaibeba timu ya taifa na kufanikiwa kufuzu katika michuano hiyo mikubwa ya AFCON dhidi ya Algeria katika mchezo huu wa mwisho wa kundi F, ambapo Taifa Stars anahitaji ushindi au sare. Vinginevyo zaidi ya hapo, kama atafungwa basi asifungwe kwa mabao mengi zaidi. Na kingine kitokea tumefungwa, tuangalie tumuombee Uganda njia, ambapo Uganda inahitaji mabao 3 na kuendelea. Kama Uganda akifanya hivyo, basi atakuwa na advantage kubwa ya kufuzu na sisi tutakuwa hatuna tulichokipata katika grupu hilo. Kwa hiyo vizuri ni kupata sare au ushindi zaidi na kumwombea Uganda, kama sisi tukipoteza basi naye ashinde kwa mabao machache. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho kitatokea hii leo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri ambacho kitatokea. Tuonyesha comment chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa update zaidi.